Siku hizi mademu wameraise the level of their cheating. Mm? For example, akipata mpoa wake anamucheat. Yeye amucheat tu peke yake. Ana make sure ana raise mtoto mwenye si wake. Na ndio sababu mimi nimeanza kuogopa hii maneno ya kuitwa pepo. Kwanza wakijua unajiweza. Wanakuita pepo. Ukiitikia tu hivi. Wanakupepesha mimba yenye si yako. Ogopa hii gender. Of course mwanaume huwezi survive tu kwa mboka peke yake. Na hapa nje kuna nyama, kuna mafuru, kuna samaki. Mpaka at least uchanganye kitoko. Lakini make sure mama ajui unachanganya. To the moment atajua tu hivi. Upende usipende ndugu yangu. Pia we utalea mtoto mwenye si wako. Kwanza ukuwa unakaa Nairobi. Unaingia tu hivi kwa nyumba. Kitoko kitoko pasta anaingia. Kitoko kitoko washaweka maombi. Unasikia pasta anasema, kwa hii nyumba kuna setana ameingia. Na Mungu Papa tuna